Hii ni habari mbaya kwa watu ambao pengine wanaipenda kapo ya Diamond pamoja na Zuchu. Hii ni baada ya Zuchu, nyota huyo wa muziki huu wa Bongo Flava kutokea record label ya Wasafi inayomilikiwa pia na Diamond Platnumz, kutangaza rasmi kuachana na nyota huyo wa muziki wa Bongo Flava au nguli kabisa Diamond Platnumz baada ya kudumu kwenye mahusiano naye kwa muda wa miaka 3. Kupitia taarifa aliyoitoa kwa followers wake kwenye mtandao wa Instagram, Zuchu ameandika, "After 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This was a mutual decision from both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it is released. Wishing Simba all the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. Your sincere Zuchu," aka emoji ya kopa. So anawaomba nyie mumpe sapoti ya nguvu kwelikweli ambayo iko positive, kwa sababu focus yake kwa sasa kubwa zaidi ni ku heal yale majeraha yake yaliyosababishwa na nyota huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond, pamoja na kufocus kwenye career yake ya muziki. Jumbe kama hizi kwa Zuchu sio ngeni. Kuna wakati alishawahi kuandika wakarudiana. Sijui sasa hii ni kiki au kweli wameachana. We don't know, tusubiri tuone mambo yatakuwaje kuwaje. Kama kweli wameachana, mniombee hata mimi naweza nikaenda pale kuomba jimbo kama liko wazi, au mnasemaje wadau? Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Onasasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install app ya Onasasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middlesimba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Onasasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middlesimba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.